Operesheni za kudhibiti uvuvi haramu zimewezesha serikali kuu kupata mrabaha wa shilingi bilioni 2.2 kuanzia mwezi Desemba mwaka 2017 hadi mwezi Novemba ya mwaka 2018 kutoka shilingi milioni 457. Hayo yamebainishwa na Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega jijini Mwanza wakati akiongoza kikao cha tathmini ya operesheni Sangara kitaifa awamu ya tatu kwa mwaka 2018 kanda ya Ziwa Victoria. Kikao hicho kilichohudhuriwa na maafisa waliohusika katika operesheni hiyo na baadhi ya wafanyabiashara, ambapo amesema kiasi hicho cha pesa kimeongezeka kutokana na mafanikio ya udhibiti wa mianya ya utoroshaji fedha.
Mwaka 2017 mpaka tunafunga mwaka Disemba, mrabaha wa serikali kuu kabla ya kufanya operation, mrabaha wa serikali kuu kabla ya kufanya operation ulikuwa ni milioni 457 mwaka 2018 mpaka tarehe 29 ya mwezi Novemba, kwa maana ya juzi, mrabaha wa serikali kuu ni bilioni 2 na milioni 290 milioni, kutoka milioni 457 mpaka bilioni 2 milioni 290 elfu. Unaweza ukaona kwamba ni ongezeko la zaidi ya asilimia 200, hata 300, hata 1000. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba palikuwa na utoroshaji wa hali ya juu wa pesa ambazo zinaingia katika mfuko mkuu wa serikali, pesa ambazo zinakwenda kujenga vituo vya afya, zinakwenda kujenga barabara zetu, zinakwenda kusomesha, kutoa elimu bure kwa vijana wa Kitanzania, zinakwenda kukopesha vijana wetu wanaokwenda kusoma vyuo vikuu, zinakwenda kununua madawa na kadhalika na kadhalika. Zote zilikuwa zinatoroshwa ama zinaingia mifukoni mwa watu wachache wasioitakia mema taifa letu.
Aidha, Mheshimiwa Ulega amesema kabla ya kuanza kwa operesheni ya kudhibiti uvuvi haramu, takwimu zilionyesha uwepo wa samaki wachanga zaidi ya asilimia 90, lakini baada ya operesheni hiyo samaki walianza kuongezeka, kauli iliyoungwa mkono na wafanyabiashara waliohudhuria kikao hicho, ambapo amesema samaki wakubwa wameanza kupatikana kwa wingi katika ukanda wa Ziwa Victoria. Awali akitoa taarifa za operesheni Sangara kitaifa awamu ya tatu mwaka 2018 katika ukanda wa Ziwa Victoria, afisa mfawidhi wa kanda Bwana Ditas Mtambalike amesema tangu kuanza kwa operesheni hiyo tarehe 18 mwezi Oktoba mwaka 2018 hadi tarehe 1 mwezi Desemba mwaka 2018 shilingi bilioni 1.172 zimepatikana kutokana na malipo ya faini, huku vyombo vya uvuvi na biashara za bidhaa za uvuvi kusajiliwa na kupatiwa leseni kutokana na elimu ambayo wavuvi walikuwa wakipatiwa kufanya shughuli zao kwa kufuata sheria na taratibu za nchi.
Mafanikio, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa Mheshimiwa Waziri kudhibiti uvuvi wa kutumia taa za sola kwa sababu tulicontrol katika chanzo, lakini vile vile tumeendelea kukamata jambo haramu, lakini vile vile kubaini na kuteketeza zana haramu, kukamata vyombo vinavyosafirisha kwa maana ya maboti, mitumbwi, magari na kuvifanyia ukaguzi. Kilichobainika ambacho tumejifunza kwamba kumekuwepo na ongezeko kubwa la samaki katika ziwa kwa kuangalia katika viwanda vyetu, lakini vile vile kumekuwa na uzingatiaji wa sheria kwa maana ya viwanda vinaonyesha sera ya self monitoring. Kwa hiyo vimekuwa samaki wachanga vinachambua na kutuletea kwa ajili ya kuwagawa kwenye taasisi ambazo zimeainishwa kwa mujibu wa mwongozo na sheria. Mheshimiwa Waziri, kitu kingine ambacho tumekibaini ni kwamba vyombo vingi sasa hivi vimesajiliwa, vyombo vya uvuvi vile ambavyo vimefanya kusajiliwa na halmashauri vimesajiliwa, na vile vya serikali kuu navyo vimesajiliwa ambavyo ni zaidi ya urefu wa mita 11.
Baadhi ya wadau wa uvuvi Ambao walipata nafasi ya kutoa maoni yao katika kikao hicho wamemwomba Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega uwepo wa bei elekezi kwa mazao ya samaki ili wavuvi waweze kuuza samaki kwa bei ya uhakika, pamoja na kulifanyia kazi ombi lao la kuendelea kuvua dagaa kwa kutumia taa zinazotumia mwanga wa jua kutokana na kusitishwa kwa taa hizo kwa shughuli za uvuvi hususani wa dagaa kutokana na uwepo wa madai ya samaki yao kuathiriwa na taa hizo.